Karibu tena mtazamaji, na asante kwa kuzidi kutazama kipindi chako ukipendacho cha Mkulima.
Karen, nimetembea sehemu nyingi za Kajiado na pia ukipenda Kisii, na wakulima wanajizatiti kupindua maisha yao kupitia kilimo. Je, nini ambacho unakijua sana kuhusiana na maeneo haya mawili?
Kisii kuna umaarufu wa upanzi wa ndizi na Kajiado, nani jamani hajui kule kuna nyama tamu.
Lakini wakati huu Karen, nikwambie umenoa, umeanguka.
Kweli?
Njoo nikuonyeshe wanachokifanya.
Eneo la Kisii ni eneo maarufu kwa ukuzi wa ndizi, lakini mbali na ndizi kuna mkulima amevulia nguo kilimo cha miwa. Tangu mwaka 1981 Bwana James alianza kilimo cha miwa hadi leo hii.
Hii kutoka 1981. Hii ndio kazi yangu. Sikuenda masomo mbali, lakini nikaanza kupanda hii kidogo kidogo, kidogo kidogo nikaanza kupanuka.
Miaka ya 80 miwa ilikuwa ikiuzwa peni 2 na ndururu hadi hivi sasa imefika shilingi 18. Kwa sababu mvumilivu hula mbivu, pole kwa pole wakulima wanajivunia ukuzi wa miwa.
Niko na watoto, hii miwa imesomesha watoto, wengine wamemaliza university, wengine wakamaliza mambo ya kushonga nywele. So hii ndio kazi. Na kazi ni kazi ni kazi. Najua ukiweka bidii kwa kazi, lazima ukule kutoka kwa hiyo kazi.
Uzuri wa miwa unaweza vuna mara tatu kwa mwaka, hivyo kufanya kilimo cha miwa kuwa cha faida kwa mkulima. Si hilo tu, mmea huu kukaa sana shambani kabla ya kung'oa na upande mwingine.
Kwa mwaka miwa mzuri kabisa unaweza kata mara tatu. Kama hiyo unaona hivi, unaweza kuikata mara tatu, lakini heishi. Heishi. Sasa vile hizi ile kidogo kidogo inabaki kama hii. Si unaona ukitoa hii kubwa, ukitoa hii unawacha hii. Ukitoa hii, hii inakuja hapa juu. Sasa inaenda hivyo, heishi kabisa.
Kama mmea mwingine ule, miwa pia inahitaji mbolea mwafaka na ya kutosha ili inawiri na kukupa mazao tele.
Na mbolea huwa naweka kila wakati. Nikikata napalilia vile hii inapaliliwa hivi. Na hata vile unaona hiyo nimepanda hapo. Inakuja haraka. Huwa naweka ya ng'ombe mbolea, maji ya ng'ombe, niko na ng'ombe huko. Alafu huwa naweka hata hii ya kununuliwa mbolea.
Si wazee tu bali pia vijana katika kijiji hiki wanafurahia kilimo, nao ni baada ya kuona jinsi wazazi na majirani zao wanavyoendelea kimaisha kutokana na kilimo.
Ukulima iko na kila kitu, hata inaweza kukushinda kwa pesa. Loni ndiye inakusaidia. Mimi ni vile ninakaa kwa miwa, loni ni ekuji sana. Lakini loni yangu nikikata, ukiongojea mwezi, hii inapata rahisi. Kwa maana wewe unaweza ongojea mwezi, na mimi siku tatu nne ninakata miwa. Hata mtu anaweza kuja kama wewe mgeni ukuje uniambie nataka miwa, iko wapi? Na kuambia miwa iko hapa chini, ongoja dakika 2. Si unanipea pesa? Na wewe unaongojea mwezi. Hivyo ndio kazi tunafanya hivyo. Kazi yangu ni hata wale vijana wadogo wadogo kama hao unaona ninaachili hapo, huwa tunawaambia hata akiwa na kasehemu kidogo apande miwa. Unajua hapa hii kisiki hii sasa hii vile unaiona hii, hii ni shilingi 90 utanipea nikupee hii 90 shillings. Ikiwa uko na miwa tuseme kama 1000 ama 300, 300 nikitaka kukupea yote utanipea na 90 90. 90 90 times tuseme 300 times 12 times ile pesa umepata hapo. Si unaona inaweza enda kama 100 na kitu. Asa hiyo pesa unapata hapo hapo, unapeleka shule. Huyu anaweza lima miaka 3 atoke tena akuachie nini? Akuachie miwa yako. So watu wengi wanatoa mbegu kwangu, wanaenda kupanda. Ukikuja sikatai, ukiniambia unataka mbegu naangalia ile miwa mbaya mbaya kama hiyo umeona nimekata pale. Ninakukatia, unaweka kwa gari, unaenda kutengeneza mbegu kwako. So mimi sio ati ni mtu huwa najikalia na hiyo. Tunataka kila mtu apande.
Mahali popote pale nchini Kenya panaweza pandwa miwa, si Kisii tu. Unachohitajiwa ni kuwa na mchanga mzuri, mbolea ya kutosha na mbegu mwafaka.
Hata nilienda Kitale huko, nikaenda na kiasi kidogo hivi. Nikaambia, nikawauliza, hey, mchanga ni kama ya Kisii. Akaniambia miwa inaweza kuwa, nikawaambia hii miwa itakuwa, nikawapea kidogo. Wakati nilienda juzi wiki ile, miwa imekuwa kama hii. Na tena ni mzuri. Sasa wakasema wisi ndio inaweza kuwa mbaya huko. Kwa maana ni huyu mtu mmoja amepanda hiyo, akitoka akienda kanisa wametoa. So Wakenya naweza kusema Wakenya wote, mtu akiwa na shamba mzuri apande miwa. Miwa iko na pesa.
Maji tamu ya miwa ni baadhi ya bidhaa inayotengezwa kutoka kwa miwa, lakini miwa inayotumiwa kutengeza maji tamu huwa ni ile miwa haijakomaa sana, lakini pia isiwe changa sana.
Hizi watu huwa wanakuja wanachukua kama hii. Na wapea tu, hawachukui hii. Nachukua hii ya chakoma. Na wakati tunaelewana pesa shilingi wasauli ya chakoma vizuri, nipe shilingi 15 mchukue. Ninawapea tu, wanaenda kutengeneza juice. Wakitengeneza huko hata wananiletea saa nyingine, hata wewe mzee onja hii. Ndio hii tulienda kutengeneza. Nawaambia ndio mzuri. Hiyo ndio kazi.
Basi, mbona tusirudi shambani na kuzingatia kilimo ili tujikimu kama nchi na watu binafsi, hivyo basi tuwe na chakula cha kutosha na pia hela.
Mimi naweza kusema Wakenya warudi kwa shamba, kwa shamba lao. Hata ikiwa ni kukondesa, kondesa tu urudi huko. Utapata chakula, watu wetu wa Kenya watapata hiyo, hata hii miwa itaenda mbali na itanunuliwa kutoka Kenya hii hata itaenda Uganda. So Kenya ninaweza sema hakuna kazi mzuri kama hii. Kazi ya shamba ni kazi mzuri. Ukiwa na panga yako kama hii na aproni yako, hii ndio kazi mzuri. Mimi naweza kusema hata watoto wetu hao wadogo wanakimbia mambo ya ulevi na nini na nini, warudi kwa shamba. Shamba ndio pesa.
Iwe ni maji tamu, sukari ama kula miwa, usisahau kilimo biashara ni chenye faida tele na unaweza anza kilimo polepole.
Bi Naserian ni mfugaji wa samaki, vilevile mkulima wa vyakula mbalimbali kama vile mahindi na maharagwe.
Nimeamua kufuga samaki ni kwa sababu hiyo ni biashara na haikuwa upande huu wa kwetu, haikuwa kabisa. Ni jambo geni katika hii area yetu. Ndio sababu niliamua kufanya hiyo kazi, kwa sababu hakuna watu wengi wako naye.
Eneo hili la Kajiado ni eneo lenye rutuba tele, hivyo kuwa mwafaka kwa kilimo. Mbali na hilo, eneo hili halina tatizo kubwa la maji, basi ufugaji wa samaki haswa hawa wa vidimbwi wanafaa eneo hili.
Kwa saa hii inafaa kwa sababu tuko na maji kwa wingi, pia chakula tuko naye, kwa hivyo inafaa kwa hii area.
Baada ya kuona jinsi ambavyo wafugaji wachache eneo hili wanavyofurahia ufugaji wa samaki, basi aliamua kujaribu na kuona matokeo yake pia, naye anaifanya bila pingamizi yoyote.
Hii kazi ya ufugaji wa samaki ninafanya kwa sababu mzee ashughuliki naye. Mzee anataka zile ufugaji kubwa kubwa ya ng'ombe. Sasa akiona samaki yeye anasema hiyo ni kazi ya wamama. Sasa mimi inanifaidi sana, ni bangi yangu, yeye ashughuliki naye.
Kwa kutokana na ufugaji wa samaki, Bi Naserian amekuwa msaidizi mkubwa katika jamii yake kwa kutokana na faida za samaki.
Mimi imenifaisha sana, ninasomesha watoto naye. Pesa hapa ninauza samaki, nasomesha watoto, niko na watoto wako shuleni. Pia inanisaidia mahitaji yangu ya kawaida, ile tu ya kawaida ya binadamu.
Ikilinganishwa na ufugaji mwingine, ufugaji wa samaki ni ufugaji rahisi. Unaweza kufuga samaki na wakati ule ule ufuge wanyama wengine ama hata kulima, kwani samaki hawahitaji muda wako mwingi kila siku.
Samaki haina kazi mingi sana kama tuseme kama ng'ombe. Samaki ukishaipea chakula na uwekee maji safi, hautashinda hapo kwa kidimbwi ati kuchunga samaki. Unaenda shughuli zingine zako kufanya kazi zingine. Sasa haina stress, haina ati imeshikwa na ugonjwa, inahitaji dawa, haina stress hata kidogo. Ni biashara starehe.
Mradi huu wa ufugaji samaki umefanya Bi Naserian kujulikana mbali. Mbali na kuja kununua samaki kwake, Wanakijiji wanastaajabu jinsi samaki wanavyoweza kufugwa kwa vidimbwi, hasa ikizingatiwa watu wengi hapa ni wafugaji wa nyama.
Saa hii nikitoka kwenda huko sokoni, hata saa hii ninaitwa tu mama samaki. Unasikia tu kwa umbali samaki. Nikisikia samaki tu napinduka, najua ni mimi ninaitwa. Sasa wanafurahia kwa sababu hata wengine tayari saa hii hawakuwa wanajua samaki. Walikuwa wanaona samaki kwa picha. Wanakuja kutembea huku kuona live, macho kuona live samaki akiwa live. Walikuwa wanaiona kwa picha, walikuwa wanasikia tu samaki. Mpaka saa hii wengine wanakula, hawakuwa wanakula. Pia hata mimi sikuwa nakula. Kitambo nianze kufuga ndio nimeanza kuonjaonja kidogo. Saa hii mimi ni mlafi kabisa ya samaki kabisa. Hakuna kitu tamu kama hii kitu. Number 1.
Dhana ya kwamba samaki huwa na harufu mbaya ikifanya Wamasai wengi wahofie ufugaji wa samaki, lakini kwa sasa ni baadhi ya ufugaji wanaoenzi sana.
Kwanza Wamasai hawakuwa kabisa wanadhubutu kusikia hii harufu. Walikuwa wanachukia sana. Lakini saa hii vile wametambua umuhimu wa kula samaki, vile inasaidia hata watoto wadogo, wamama wajawazito, wazee, wamama wazee, wale wakongwe, inawasaidia kwa afya yao. Saa hii kila mtu anatamani kula.
Akiwa amejaa furaha na kunawiri kwa sababu ya ufugaji samaki, shukrani zake za dhati ni kwa serikali kwa sababu ya mradi huu wenye faida kochokocho.
Kwanza wametusomesha sana. Huwa nimepelekwa ma trainings mingi sana kwenda kusoma umuhimu wa samaki, jinsi ya kufuga, jinsi ya kutunza pond. Wamenielimisha kwanza, hiyo ni kwanza wamenielimisha, wamenisaidia na hizi liner, wamenisaidia na hata hizo fingerlings ndio walituletee, wametusaidia nazo. Wakatupatia hii ya kuzuia zile predators, hiyo net. Wametusaidia sana.
Mbali na watoto wadogo, kina mama wajawazito, samaki ni yenye faida kwa watu wote kwa jumla. Ndiyo maana Bi Naserian ana himizo hili kwa kina mama wenzake.
Sasa kile ninawasihi wa mama wenzangu wajiunge na hii kazi sana, kwa sababu ina muhimu sana. Kwanza hata kwa mama wajawazito inasaidia mtu akiwa mjamzito, mtoto akiwa mdogo, inasaidia hata kwa akili ya mtoto mdogo. Unasikia mtoto yule amelishwa na samaki ako tofauti na mwenye hajakula samaki. Nasikia samaki ina vile inaongeza kwa akili. Kwa hivyo iko na manufaa kwa watoto wetu ambao wanasoma, kwa afya. Kwa hivyo samaki iko sawa.
Ama kweli kwa kina mama, maji yetu thamani yetu.
Maji yetu thamani yetu.
Kama vile majirani zake Bi Naserian wanamshangaa kwake kula samaki pamoja na kuwafuga, mimi nashangazwa na vitu viwili. Kwanza, samaki hawa ni wengi na ni wenye afya. Hivyo basi Bi Naserian ameweza kubadili dhana kwamba Kajiado ni eneo la kuwafuga tu ng'ombe, bali pia unaweza kufuga samaki ukitaka. Basi kongole Bi Naserian.
Boniface, nimefurahishwa sana na awamu yako ya pili.
Nikwambie tu Karen, ni kitu cha kuwatia wakulima moyo wakati unaona mkulima anafanya kitu ambacho sio cha kawaida. Ukimwangalia Bi Naserian, ni mkulima ambaye aliamua sasa hafugi ng'ombe bali ataingia katika upande wa samaki.
Ni hayo tu tuliyokuandalia kutoka eneo la Kisii na Kajiado.
Iwapo basi mtazamaji una swali au ungependa tuzuru shamba lako, tujulishe katika mitandao yetu ya kijamii @Mkulima KBC Channel 1. Mimi naitwa Boniface Mutunga.
Nami naitwa Karen Kanewe. Kwa heri.
Kwa heri.